Watu wengi wanasema kwamba Cameroon mwenyeji kama anapendelewa hivi, anapewa kipaumbele sana njia za au mazingira ya kutengeneza ubingwa. Je, kauli hii inaweza ikawa ni ya kweli ama ni maneno ya watu tu?
Yes, nataka kubaliana na hicho kitu kwa sababu hata katika uchezaji, katika kufanya choice, nilitegemea CAF wangeweza kutengeneza competition ya Cameroon na timu kama nyingine. Ukiangalia kila group ilikuwa na timu vigogo viwili ambapo vilikuwa nini ushindani, lakini kwenye group ambayo lilikuwa jepesi au laini ni group la nini la timu ya soka Cameroon. Ukiangalia kwenye 16 bora, timu ambayo imechaguliwa Gambia si wazuri sana, lakini angalia timu ambayo anakutana nayo, angalia kwenye timu nyingine ambazo zimekutana na nani, zilizokutana huko. Kwa huenda favor ya mwenyeji wakawa wamepewa kwa namna hiyo. Kwa hiyo sitaki kuamini sana kwamba Cameroon anakupewa favor. Favor ipo kwenye timu yote ile. Unapokuwa home basi unakuwa unapewa advantage ya nyumbani. Na hii huenda labda kwa upande wa CAF wakawa wametazama kwa jicho la tatu. Lakini kipimo sahihi tutaenda kukipata hapo saa 1 kati Egypt na Morocco. Kwa hiyo atakayeenda kushinda ataenda kutupa maswali sasa kwenye mechi ya quarter final ya kati ya Cameroon na atakayeshinda kati ya Egypt na Morocco. Je, matokeo ambayo walikuwa wanapata Cameroon yalikuwa yanastahili au la? Endapo basi Cameroon atafungwa na mshindi wa leo kati ya Egypt na Morocco kwenye quarter final, tutapata majibu basi kwamba huenda basi Cameroon alipita pita kwa sababu alipewa timu laini laini.
Alipita pita tu kwenye.
Kwa hiyo direct majibu utakuwa umeyapata kwamba Cameroon alipewa favor kwenye mashindano haya.
Bana, shukrani sana kwako Makochali. Baadaye pia tutashuhudia kuweza kuona je ni Egypt ama Morocco, lakini Senegal pia usiku atakipiga na Equatorial Guinea, na mshindi kati ya Senegal pamoja na Equatorial Guinea atakutana na Burkina Faso kwenye hatua ya nusu fainali. Bana, kwa kumalizia tu 6, wewe kama katibu wa volleyball mkoa wa Kilimanjaro, nasikia kuna mabadiliko ya uongozi. Je, mabadiliko haya yana tija gani?
Yes, kwa sasa hivi tupo katika transition period, kwa maana ya kufanya transformation. Unajua hivi vilabu na hata vyama hata mashirikisho, kinachokuja kuguide vizuri lazima uwe na katiba ambayo ni bora. Kwa hiyo mimi kwa sasa hivi ni katibu wa hapa Kilimanjaro, VAC Volleyball Association Kilimanjaro, lakini kwa ngazi ya taifa nipo kwenye kamati ya ufundi, commission ya technical. Kwa hiyo mwisho wa mwisho sasa hivi tunachopambana nacho na kulingana na mwenyekiti ambacho anakifocus Engineer Magoti Mtani, anakifocus sana kuanza kupata katiba mpya. Unajua kuna chama na kuna federation, yani kuna association na federation. Kwa hiyo kwa bahati mbaya volleyball tulikuwa bado katika mfumo wa kuendeshwa kwa namna ya association na sio federation. Na unajua hasara ya association ina maana katiba yako inakuwa kama haijashiba vizuri. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunapambana na chini ya mwenyekiti Engineer Magoti Mtani na katibu Lawrence Safari kuhakikisha tunapata katiba mpya. Katiba tunayoitumia ni ya tokea mwaka 72. Sasa mambo mengi yashabadilika. Mwaka 72 haikuwepo hata Facebook ya.